Issue na yule demu wake yani.
By the way, leo nimeona kwa post ati wamerudiana. Unajua hapo tulikuwa tumeona post hapo nyuma wameachana, mara sijui Kenya ni Kenya Prince ama alikuwa anataka sijui ni kumcheza ama kulikuwa kuchukua dem.
Kuchukua dem. Huyu jamaa ningemtandika bro.
Sasa hapo nyuma tulikuwa tumeona wameachana, leo tumeona post imenini. Kwa hivyo kama best yake nataka kukuuliza, hiyo kitu ni ukweli ama? What's up, what's up guys? Again is your boy Thee Alestar ndani ya Thee Alestar Show. Mazee tumekuwa kwenye streets nikichapachapa kipindi nikapatana na msee fulani hapa. Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa MC Joshua yani.
Tuko na Oh, we are the Totos from UK.
All the way from UK.
United Ukambani, usiniulize ni wapi bro. So tulikuwa kwenye street hapa 1212 nikapatana na another content creator.
Yeah.
Sasa pale kwa YouTube wanakuita aje?
Pale YouTube unaweza nitafuta pia MC Joshua, lakini kuna channel inaitwa Fagilia TV.
Fagilia TV. Kwa hivyo mazee, watu wangu wa power, tunaingia pale kwenye Fagilia TV, unafagia kila kitu hapo ukisubscribe. Ama ni aje bro?
Iko hivyo, iko hivyo bro.
Iko hivyo. Sasa bro, kazi iko aje?
Kazi iko fresh barida.
Iko barida. Huyu mzee wetu anatumaliza na hii job ya liko barida. Kwa hivyo kazi iko aje?
Kazi iko yani naweza sema guda guda.
Iko good. Ai, kuna toa ingine.
Ingine bro, unajua Steve Simple Boy hakutuachilia.
Ai, huyo mzee anatubeba. Anatubeba na materms na materminologies. So mazee, tumekuwa kwenye street nikapatana na MC Joshua. Sasa ukiona hii mambo na YouTube unaona maisha nakupelekaje YouTube?
Naweza sema life ni tamu by the way.
Usinichoche, niambie ukweli.
Pale hivyo kuna warembo.
Wakambezi na warembezi, siongei mambo.
Warembo wako bro.
Warembo wako. Kwa hivyo kama nimepenya YouTube nigoje warembo.
Hapana, si hivyo. Yaani warembo wako wa kufanya content.
Oh, wakufanya.
Sio kufanya kitu kingine.
Mbona unanifanya nifikirie zaidi?
Don't overthink.
I overthink bana. Sasa
Ndio manake walikuwa wanaambia ni post mtu, lakini nyinyi anaambia ni post mtu jamaa, sijui kwa nini.
Mbona by the way, of late sijaona umepost, mbona?
Yeah.
What's up? Kumeenda aje?
Bro, si unajua vitu happen.
Ni wengi wamekuchanganya ama bado?
Vitu happen.
Oh, vitu happen. Oh, lakini oh, I'll be eagerly, wacha niseme hivyo kwa Kiingereza, waiting for that post.
Vitu happen. Nitakuja kupost tu. Yeah.
Sasa MC Joshua, naona anga ukichapa mashughuli 1 2 1 2, naona uko very close na jamaa anaitwa Goddy Hunch, bro ya Pluto. Ni chenye naonanga ni ukweli ama kunaenda aje?
Godi ni best yangu by the way. Naona msee ananipigia. Unajua kuna kitu imehappen hapa Kimbo. Sijui nimwambie afike.
Oh, anaitwa MC Joshua, shughuli ziko mingi.
Yeah.
Sasa kuna kitu nilikuwa nakuuliza, naonanga ukiwa urafiki sana, mko very close na bro ya Pluto. Ni ukweli ama ni picha tu, ni video?
Oh, ni best yangu sana by the way jamaa.
Aya, ni best eh?
Ni best yangu sana. So wamekuwa by the way, amekuwa na maisha na yule demu wake yani.
By the way, leo nimeona kwa post ati wamerudiana. Unajua hapo tulikuwa tumeona post hapo nyuma wameachana, mara sijui Kenya ni Kenya Prince ama alikuwa anataka sijui ni kumcheza ama kulikuwa kuchukua dem.
Kuchukua dem. Huyu jamaa ningemtandika bro.
Sasa hapo nyuma tulikuwa tumeona wameachana, leo tumeona post imenini. Kwa hivyo kama best yake nataka kukuuliza, hiyo kitu ni ukweli ama kurudiana wamerudiana?
Ya by the way walikuwa wamekosana, hiyo ni true. Kumekuwa by the way wase pale rumors wanasema sijui ni kipindi, sijui ati script. Hapana. Hii kitu by the way ni real, walikuwa wamekosana msee. So inaitwa break up kwa Kiingereza.
Oh. Walikuwa wame break up.
Lakini hivi siku ya leo, by the way siku ya leo hata ukiniona niko na furaha sana. Maana huyu msee wangu mimi nimekuwa nikibonga naye nikimwambia bro, siombe msamaha.
Ni rafiki.
Unajua huyu jamaa ni alikosea.
Man. Nikuulize, hata umefanya vizuri. Dem ni alikosea ama ni jamaa?
Godi, huyu jamaa ni alikosea.
Best yako ndio alikosea.
Ndiye alikosea bro. But unajua sometimes inabidingi mbonge. Mimi nimemuongelesha nikamwambia ni aje bro. Enda uketi chini na huyu dem at least.
Haina haja muache hii mali safi hivi.
Yeah. Ikicheza tutaichukua.
Mkambeza anachoma. Saa venye unatafutwa.
Ah.
Kuna shughuli fulani by the way imefanyika hapa Kimbo. Kuna accident imefanyika. My camera guy anaweza ona pale nyuma.
Accident karibu mbili.
Kuna accident mbili pale zimefanyika. Ndio maana unaona my guy hapa anaambiwa fika fika tujue shughuli kumeendaje.
Tumekuwa tupo site.
Tupo site. Kwa hivyo usichukue simu, sema tupo site.
Tupo site.
Sasa tulikuwa kwenye shughuli na I think kwa Fagilia TV mtapata ripoti yote kenye kimefanyika. Saa venye wamerudiana, unaona kutakuwa aje by the way?
Ya. Nimekuwa nikisema hivi by the way, nimefurahia sana maana wamerudiana. Ilikuwa by the way, ilikuwa one of the best couple. Si tulikuwa tunaingia kwa ground.
Kabisa, kabisa.
Wase wanasema si tunaangalia hao wase. So wamefanya kitu mzuri. Godi amefanya kitu mzuri kuomba msamaha.
Ya power.
Ya power.
Amefanya kitu ya power.
Amefanya kitu mzuri. So chenye mimi naweza mwambia sahii at least wasolve zile zinaitwa ma differences ama
Tuite kwa nini? Tuseme tu ni kai traffic kidogo, kai traffic kidogo.
Uende waketi chini kama kunaweza kuwa na any issue. Mimi wanaweza niita, mimi nakuwa mse.
Warekebishe. Allah MC anaunganisha ama ni patanisho?
Ya, anaweza wapatanisha vizuri. Juu nimeambia Godi akicheza huyu dem anaenda. Bro anaenda by the serious.
Kwa hivyo wacheze kie.
Anajua mali safi kishaenda.
Imeenda irudi bana.
Sina hata wewe unamdai.
Si hivyo lakini unajua Wakambezi. Siongei sana. We are guys from UK.
Yeah.
Na tunapenda watu sana. Sana sana wanawake.
Bro unachoma bro.
Yaani watu wa kuact.
Oh, kwake.
Usinielewe vibaya.
Tunataka maactors.
Sasa kuna show fulani niliona umechapa na Kabudeng. Sasa sijui Kabudeng alipata mtu ama Kabudeng kulienda vipi?
Kabudeng by the way tunamwombea sana. Huyu msee by the way tunamweka kwa maombi. Huyu msee sijui shida yake ni nini.
Hajapata kamali na ulimuunganisha
Huyu msee bado bro, bado imagine. Bado. Mademu anasema amemkufia, yeye ni kama ingii box.
bado. Watu wangu wa power, Kabudeng kama uko hapo unaniwatch. Ingia kwenye inbox. Jaribu uangalie.
Hata sijui tutamletea dem tumlazimishe, tumwambie bro utoki hapa, tunakufungia.
Ama tufanye hivi, tumpeleke Ukambani. Huko kuna mali safi.
Ukambani kabisa man, tumtafutie Mkamba, lakini mwenye nilikuwa nimemletea ni Mkamba.
Mali safi. Mkambezi. Sasa alifail by the way, Wavinya.
Ni Mkamba man, ni Mkamba kabisa. Udem by the way amemkufia ile real.
Real.
Kuna watu pale wanatry kusema sijui script zi.
Hiyo ni real.
Amemkufia real by the way, ile real.
By the way, Fagilia TV ameconfirm Wavinya it was real.
It was real. We don't script by the way.
Kwa hivyo kama Kabudeng uko hapo una watch, it is real.
Yeah.
Wakambezi wanakukambeza. Sasa MC Joshu, najua unataka kukimbia pale. Sasa kuna huwa shughuli tu tunafanya sisi kama Thee Alestar Show.
Yeah.
Na hii shughuli huwa tunaipenda sana. Hebu sema nduthi za Thika na za Zambia.
Ah, bro.
Nimepata mtu wangu wa power.
Bro, leo unataka kunimaliza jo.
We hii show yetu huwa tunapenda na tukifanya interview tunapendanga sana tukimalizia tumalizie in style.
In style.
So hebu sema nduthi za Thika na za Zambia.
Do this as
Watu wangu wa power, nimepata mtu anaitwa Fagilia TV. Sasa mtu wangu wa power, sijakunasa lakini nitakutafuta tu nikunase. Ama nikupee moja ka mwisho. Niache mchezo.
Unaweza nipatia nijaribu.
Ujaribu. Hebu sema give papa proper coffee.
Ama niite dem moja hapa nisaidie.
Unajua mademu.
Huyo ako na keki, wacha tutafute mwingine, lakini wacha tuite mwingine atusaidie fun.
Waka sasa before akuje unaweza jaribu haka akakusema ati hebu sema give papa proper coffee in a copper coffee cup.
Bro.
Hey, ni ngumu. Acha tuangalie msaidizi hapa akikaa. Hebu jaribu.
Give papa.
Fagilia TV amenaswa.
Bro, hizi
Ni noma.
vitu umescript ama?
Sija script, sijakula mahali limeandika.
Yaani nani amekutuma? Kuna mtu amekutuma.
In short ndio nianzishe hii show. Kuna mtu aliniambia matamshi inaletanga shida kwenye street. Sasa ndio tulikuwa tunataka tu sanitize kama the Pluto.
By the way, unafanya kazi mzuri bro. Si tumekuwa tukikufollow. Mi watch video zako zote by the way.
Nashukuru man.
You are doing a good work. Unafanya kazi mzuri.
Nashukuru. Nashukuru.
Endelea vivyo hivyo by the way.
Nashukuru.
Endelea kupush. Nakwambia unafika mbali sana yani.
Wazi, nimeshukuru sana pia kukupata. Unajua msee kama wewe kupatikana ni ngumu sana. Hata sijui ni God man.
Enyewe mwenyewe. Tumetoka Dubai sasa.
But then ni God, huyu msee hapatikani.
Nikaa commentator, unamtafuta afanye nini?
Hapatikani.
By the way, nimeshukuru sana kufanya show na wewe. So hebu ambia watu wangu wa power pale wa subscribe, wa comment. Najua unakimbia pale.
Ya. By the way, tunakimbia pale wase. So mazee, wadau wanaitwa wadau mademu wanaitangwaje?
Wadau day, Nilisahau lakini waita watu wa power.
Watu wa power, watu wa power. By the way, make sure umesubscribe mazee. Subscribe, like, share. Fanya kila kitu. By the way, ile kitu ya muhimu ni kusupport msee.
Ni kweli.
Hiyo ndio inakuwa kitu ya maana tu sana yani.
Ni kweli.
Enda pale usupport, ushare. Yani hata ukiweka link kwa status, imagine haita kukula anything.
By the way, ni kuview tu wataview.
Ni kuview tu wasee wataview. So support our bro hapa. Subscribe, comment, yani fanya kila kitu.
Ni kweli.
Yo yo yo.
By the way, nimeshukuru sana kukupata mazee. Watu wangu wa power, this is thee Alestar ndani ya thee Alestar Show.
Asante sana kwa kunihost bro.
By the way, nimeshukuru.
Nimekuwa nikitamani nionekane kwa hii channel.
Saizi umejipata.
Next time nakuja kuintroduce them hapa by the way.
By the way, umetuweka pending sana.
Ya, nakuja kumuintroduce ya huko.
So watu wangu wa power, tunangoja kitu kali sana, sijui ni Mkambez ama ni, but this guy from UK, I know it will bring something good. Kwa hivyo nimeshukuru sana kufanya show na wewe. May God bless you. Keep tuning. This is thee Alestar ndani ya thee Alestar Show.